Za saizi
Namshukuru Mungu niko vizuri.
tunaona ligi ilisimama kidogo, lakini pia sasa ligi zinaanza kurejea na wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club watakuwa na kibarua cha mwisho cha kundi D katika kombe la shirikisho dhidi ya Gendarmerie. Kwanza kabisa, unafikiri itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu, ni mchezo mgumu sana kutokana na namna ambavyo matokeo yamekuwepo kwenye group, kwa maana ya namna ambavyo timu zimekuwa arranged kwenye group kutokana na alama ambazo wamevuna, na Simba wako nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 7, na of course RS Berkane wana alama 7 pia wakiwa katika nafasi ya pili. Kilichotenganisha ni goal difference, lakini anayeongoza ni ASEC Mimosas na wa mwisho kabisa ni US Gendarmerie. Ukijaribu kutizama kwa namna ambavyo group lipo, unaona ni namna gani ambavyo mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa ni muhimu sana kwa pande zote mbili, kwa sababu wote ambao wanacheza kesho, ukiachana hata na not kesho kwenye huo mchezo, mechi ya Simba, lakini pia mechi ambayo RS Berkane atakutana na ASEC, yani ni mechi zote mbili zina umuhimu mkubwa kwa timu zote nne. Kwa hiyo kila mtu anahitaji alama 3. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana.
Tunaona Simba kwa Mkapa michezo ya namna hii amekuwa kiwini sana. Amewini dhidi ya AS Vita, lakini pia akaja akawini dhidi ya Nkana Red Devil pale pale na kufuzu katika hatua ya makundi. Namna Simba unavyoiona safari hii inaweza ikafanya yale iliyofanya kipindi cha nyuma au lolote linaweza kutokea, kwa sababu tuliona pia msimu huu dhidi ya Galaxy aliangukia pua pale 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 kwa Mkapa.
Yeah, mentality ya aina hiyo inaweza ikawa ina impact za aina mbili. Inaweza ikawa ina negative na pia inaweza ikawa ina positive kwa maana ya hasi na chanya. Simba wamewahi kupoteza mchezo, na sio mchezo, michezo. Walishawahi kucheza na ile timu inatoka Mozambique, UD Songo, washawahi kupoteza, lakini pia walipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa Simba wanatakiwa of course kuingia na mentality kama hiyo kwamba sisi kwenye uwanja wa nyumbani tunatakiwa kushinda, lakini umakini lazima uwepo, umakini lazima uwepo. Na ukiwa nyumbani unapata advantage ya kuwa na mashabiki, lakini pia mazingira unakuwa umeyazoea, kwa maana ya kwamba unacheza kwenye uwanja ambao wewe unajua ni sehemu gani ambapo pengine unatakiwa kufanya maamuzi fulani kutokana na nature ya uwanja, lakini mashabiki wanakushangilia, wanawazomea wapinzani. Ni advantage kubwa ambayo Simba wanakwenda kuipata. Lakini kwenye swala la kwamba unaingia na 100% kwa sababu wewe huwa unashinda kwenye uwanja wa nyumbani, ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina matokeo hasi ama chanya kutokana na namna ambavyo timu zimekuwa zikicheza ugenini na nyumbani.
Lakini pia tunaona sasa namna kikosi cha Simba kimekuwa kina mabadiliko kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwanza kabisa, unafikiri Pablo Franco msimu huu katika mchezo huu wa mwisho aende na mfumo wa aina gani ili kuhakikisha anapata ushindi kutokana pia na nature ya uchezaji wa Gendarmerie?
Kwanza kabisa, unajua mimi huwa na theory moja ambayo huwa napenda sana kuizungumza, inaweza ikaifanya timu ishinde, ukiachana na masuala ya mifumo, ukiachana na masuala ya mbinu za mpira wa miguu. Kwa aina ya mchezo ambao Simba wanaenda kucheza ni kama fainali. Kwenye aina ya mchezo kama hiyo, kuna vitu ama consistently inaweza ikapata matokeo. Kwanza kabisa ni concentration, kwa maana ya umakini wa 100%. Unatakiwa kuwa makini kwenye kila kitu ambacho mnakifanya, namna ambavyo mnazuia, namna ambavyo mnashambulia. Kwa hiyo concentration inatakiwa kuwa kubwa zaidi ya mpinzani wako. Kitu cha pili, mnatakiwa kuwa na tactical discipline, kwa maana ya kwamba mcheze kwenye mbinu za mwalimu consistently, dakika baada ya dakika muwe mnakumbuka kufanyaje kucheza kwenye mbinu za mwalimu, kwa maana ya kwamba kwa mfano pengine mwalimu anaweza kumwambia Shomari Kapombe katika mechi ya kesho, wewe ishia kwenye mstari wa katikati, usipande sana, usi overlap. Anatakiwa kufanya hivyo dakika zote. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni stamina. Timu inatakiwa kucheza kwa stamina kwa dakika zote 90 kwenye aina ya mchezo kama huo, kwa sababu ni mchezo ambao utamhitaji mpinzani atumie nafasi moja ambayo wewe utakuwa umefanya kosa. Kitu cha nne ni kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi. Lazima timu ipige pasi sahihi wakati mwingi, yani viungo wapige pasi sahihi, mabeki wapige pasi sahihi, washambuliaji wakipata nafasi washoot kwa sahihi. Umeona? Kwa hiyo usahihi kwa kiasi kubwa kwenye maeneo mengi yatacheza kwa mwendelezo na itafanya hivyo kuliko mpinzani wake, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kushinda. Ukiachana na masuala ya mbinu, Pablo Franco amekuwa akicheza 4-2-3-1 kwa kiasi kikubwa, na nadhani ni kutokana na aina ya wachezaji alionao, lakini mara chache unamuona anacheza na 4-3-3. Of course wachezaji alionao wanaweza wakaofa wakamuofa mwalimu kitu kama akiingia na hii perfect zaidi, kwa sababu wachezaji mara nyingi wamezoea kucheza huo mfumo, na huu ni mfumo ambao kwa kiasi kikubwa unaifanya timu iwe compact wakati inazuia. Ni mfumo ambao mara nyingi timu inacheza na double pivot, kwa maana ya viungo wawili wakabaji, kitu ambacho mara nyingi inakuwa ni assurance ama inakuwa ni insurance kwa backline, kwa sababu tayari mna watu wawili pale juu wa kufanyaje, wa kuzuia, na kama timu itakuwa inazuia it means namba kwenye backline ama kwenye mstari wa mabeki inaongezeka, wanakuwa watu zaidi ya 6 mpaka 7. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kiasi kubwa naona mwalimu Pablo kama atajaribu kuingia nao utakuwa ni mzuri. Na kwenye eneo la ushambuliaji ataanza na striker mmoja ambaye kwa kiasi kikubwa kwa siku za karibuni mtu ambaye amekuwa na confidence ya kufunga kwenye wale mastriker wake watatu, kwa maana ya Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kagere amekuwa ana hiyo confidence, na unamhitaji mchezaji ambaye ana confidence kubwa ya kufunga kwa siku za karibuni ili kuweza kuua mchezo ambao unakwenda kuchezwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona Pablo kama ataingia na 4-2-3-1 utakuwa ni perfect zaidi.
Na kwa kikosi moja kwa moja tunaona golini hakuna mpinzani. Aishi Salum Manula ataendelea kukaa langoni. Na vipi sasa kwenye upande wa mabeki, mabeki wa kati na mabeki wa pembeni, unafikiri nani na nani wataanza siku hiyo?
Ya, hilo ni eneo ambalo pia nadhani Mwalimu Pablo tayari amekwisha kupata ni watu gani ambao wanampa kitu sahihi, kwa maana ya eneo la katikati Henock Inonga, lakini pia Joshua Onyango, mbavu mbili za pembeni unamzungumza Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, wamekuwa wanaofa kitu kikubwa sana wakivuka mstari wa katikati, lakini pia hata kabla ya kuvuka mstari wa katikati. Mohamed Hussein kuna kipindi alikuwa hayuko beta sana kwenye kufanya kwenye kudefend, lakini saizi kwa siku za karibuni, of course miaka karibuni ame improve, ana uwezo mkubwa sana akienda mbele ana uwezo wa kupiga cross, lakini akiwa katika eneo la kudefend ana defend vizuri pia, anazuia 1v1, lakini pia ana uwezo wa kucheza tackling. Ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anaweza akaofa kitu kikubwa. Kwa hiyo backline hiyo nadhani itabaki kama ambavyo imekuwepo kwa muda mrefu kidogo chini ya Pablo Franco, na nadhani kwa kiasi kikubwa unahitaji kwenye eneo lako la beki kuwa na wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wamefanyaje, wanajuana na wanacheza muda mrefu, wanajua kwamba madhaifu ya mwenzangu ni yapi na strength zake ni zipi, ili waweze kufanyaje kucheza vizuri. Kwa hiyo backline nadhani itabaki hivyo hivyo, na kwenye eneo la viungo wawili wakabaji ambao double pivot kwa kitaalamu wanaita, nadhani kama atakuwa fiti Jonas Mkude, no doubt lazima atakuwepo pale, lakini Sadio Kanouté amekuwa regular sana na Mwalimu Pablo Franco amekuwa anapenda sana kumchezesha pale, nadhani kutokana na tabia yake ya kuwa box to box, anatoka kwenye box lake na kwenda kwenye box la wapinzani, na ana uwezo mzuri sana wa kupora mipira, lakini pia kupiga pasi, ingawa kuna baadhi ya vitu watu wamekuwa wanamcriticize kwa maana ya kwamba anachelewa kutoka kwenye kudefend kutoka kuja kwenye kulinda, kutoka kwenye kushambulia kuja kwenye kulinda, lakini hizo ni hela ambazo mara nyingi wachezaji wengi sana zinawatokea. Nadhani kama ataanza na hao watu inaweza kuwa perfect zaidi. Kwenye eneo la watu watatu wa juu, nitachagua kuanza na Peter Banda, pembeni nitachagua kuanza na Pape Ousmane Sakho, lakini katikati yao kwenye hao wachezaji watatu nitachagua kuanza na Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper.
Yeah, kwa nini naanza na Kibu Dennis?
Yeah.
Kibu ni kati ya wachezaji wachache Tanzania ambao ni pressing machine. Kama unahitaji kupress, Kibu ana energy. Kibu ni mtu ambaye ana kasi. Kibu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuwa press wapinzani kwa dakika nyingi sana za mchezo. Kwa hiyo nadhani kutokana na kwamba pale juu nimesema kama mimi ningekuwa kocha Pablo ningemwanzisha Meddie Kagere. Wana ufanano fulani hivi kwenye swala la energy. Kwa hiyo ukihitaji kufanya high pressing, kuna uwezekano kama utawachezesha hawa watu wawili ukafanya wanasema kwa Kiswahili yani efficient pressing, kwa maana ya kwamba ukafanya pressing ambayo itafanikiwa.
Yeah, kwa hiyo ukiwa na hao watu wawili mbele inamaanisha kwamba utakuwa una assurance ya kwamba wana uwezo mkubwa sana wakosesha wapinzani utulivu kwa maana ya kuanza mpira kutoka nyuma. Kwa hiyo mimi nadhani kama Pablo ataanza na wachezaji na mfumo kama huo na wachezaji kama hao, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kushinda hiyo mechi, ingawa sio rahisi. Na wenyewe US Gendarmerie wanahitaji pointi 3 ili waweze kufikisha alama 8 huku wakitegemea matokeo ya RS Berkane na ASEC kwa namna ambavyo yatakuwepo. Na nikukumbushe tu kwamba Simba kama atapata alama 3 kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie hapo kwa Mkapa, basi atakuwa hategemei matokeo, yani hategemei aina ya matokeo yoyote ile kutoka kwenye mechi nyingine. Yani yeye anatakiwa kucheza mechi yake ashinde, alafu akishashinda anavuka kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Mwisho kabisa tumeona wapinzani wa soka nchini Tanzania wamekuwa na tabia fulani ya kupokeana. Wewe kama mchambuzi, tabia hii ya Watanzania kuwapokea wageni, kuwapa maelekezo namna labda ya kumuua mpinzani wao, kwanza unaizungumziaje tukio hili?
Kwanza kabisa mimi huwa sioni, pengine niseme sioni mantiki ya kuwaraumu watu ambao wanafanya hivyo, kwa sababu football ni it's all about competition wanasema, yani kwamba upinzani lazima uwepo. Bila upinzani mpira wa miguu hauwezi kunoga. Na of course mtu anaweza akasema kwamba hapo upinzani unaweza kuwa umevuka mipaka, lakini tumeona mara nyingi sana timu zimekuwa zikifanya hivyo. Kuna kipindi Manchester United kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson inasemekana alienda kwenye hoteli ambayo walifikia PSG kule jijini Manchester wakati wanaenda kucheza dhidi ya Manchester City. Uliona namna ambavyo watu wakawa wanazungumza kwamba pengine alienda kuwapa mbinu na vitu kama hivyo. Mimi naamini kwamba hata kama Azam FC, hata kama Namungo, hata kama Biashara United watawapokea US Gendarmerie, lakini kama US Gendarmerie wamejiandaa vizuri kucheza na Simba watashinda. Kama wamejiandaa vibaya watapoteza mchezo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi vinatokea na watu wengi wanaweza kavitem kama ni upinzani ambao umevuka mipaka pengine, lakini mimi naona kwamba Simba kama wamejiandaa vizuri, hata kama kitatokea chochote, wapinzani watafanya chochote ambao ni wa hapa Tanzania, bado tu wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo sio swala kubwa sana.
Okay, poa, shukrani sana. Wakumbushe watazamaji wetu wanakupataje katika mitandao ya kijamii.
Katika mitandao ya kijamii mimi bwana napatikana kama Steve_Njema, lakini Facebook napatikana kama Steve Njema. Unaweza ukaja pale ukapata madini mengi sana ya kimichezo, uchambuzi, lakini pia makala za michezo ambazo watu wengi sana wangependa kusoma.
Shukrani sana.
Asante.